Ni Mapinduzi Cup 2023 ikiwa ni siku ya pili tangu michuano ilipoanza rasmi hapo jana. Wako dimbani jioni hii dhidi ya Chipukizi na Aigle Noir wakitokea Burundi, huku Chipukizi wakitokea hapa hapa Zanzibar. CAF Anthem, lakini pia bango ni kubwa linasomeka 10 Azam TV 10 daima dam dam ya kombe la Mapinduzi hapa Zanzibar. Tangu ilipoanza kuonekana kupitia television mpaka leo hii imekuwa na athari chanya nyingi kweli kweli. Nyota wengi wameonekana kupitia Azam TV katika fainali hizi za Mapinduzi, kabla ya baadaye KMKM kutoka Zanzibar hawajapepetana dhidi ya Singida Big Stars kutoka Singida.
Timu mwenyeji.
Ikiwa wakati huu timu zinapata maamukizi kabla ya kuanza kwa mtanange rasmi, ni kukumbusha kwamba ligi kuu ya Burundi, Burundi Primus League, imesimama na wapo katika nafasi ya tano hawa Aigle Noir. Lakini kwa upande wa Chipukizi katika msimamo wa PBZ Premier League mpaka Amani Unguja, kikosi cha Aigle Noir, namna ambavyo kocha ameanza Narcis Masudi pamoja na Kevin cha ushambuliaji, lakini safu ya ulinzi inaundwa na Nicola Kanyamuyukenge. Namna ambavyo ameanza katika safu ya ushambuliaji ni Mohamed Salum, Mohamed Mansur, Omar Kombo na Namungo kutoka Lindi. Mwamuzi wakati leo hii ni Suleiman Adhur. Kila mchezaji ameshakwenda kwenye upande wake, kinachosubiriwa hivi sasa ni kipenga cha mwamuzi na tayari kimeshaanza. Cheichei kutoka visiwani Zanzibar, karibu sana katika mchezo. Mambo kwa tofauti. Mohamed Ayubu Suleiman ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Chipukizi, yuko na bola, endelea kusogea tena. Mohamed Salum Mohamed amekwenda chini, mwamuzi anasema madhambi amefanyiwa. Ilikuwa anataka kuingia ndani, anataka kuingia ndani ya boksi, akakutana na Narcis Masudi akafanyiwa madhambi. Haya, free kick imejazwa ndani kule na kamata mlinda lango Jean Marie Harerimana. Wapoteza umiliki wa kabumbu sasa kwa Chipukizi. Endelea kusogea ndani huku anaangalia mazingira rafiki ya kushuti mpira, anapeleka ndani lakini inakwenda nje. Nafasi nzuri aliipata, alimnyanyasa mpinzani na akaenda chini. Collins Muhindo akapeleka jaribio lakini mpira ukaenda nje. Kumtafuta Juma Khatib Juma, anapiga cross na batiza, bado umiliki upo kwao. Juma Khatib anajaza ndani huku anakaa imara Jean Marie Harerimana amepokea sasa, ukikatwa kibao mpira ule ni mwingi kweli kweli, atawahi, amewahi, ameujaza ndani huku tena. Mwamuzi anafunika mkwaju penalty. Madhambi ndani ya boksi ya 18 wananufaika Aigle Noir. Anasema pale iwekwe pale, ni mkwaju penalty wanaopata Aigle Noir kwenye dakika ya 15 ya mchezo. Yamefanyika madhambi ndani ya boksi ya 18. Mpira ulipigwa ndani huku, alikuwa anataka kuweka katika defense ulinde Michel Eta, akakutana na mpinzani Idris Abdullah Mohamed na mambo yakawa tofauti. Haya, na kwenda kupiga penalti katika nafasi, Collins wanaandika bao la uongozi Aigle Noir. Wanawaambia kwamba hawakutoka Burundi kuja Zanzibar kushangaa ama kufanya utalii, wamekuja hapa kulitafuta kombe la Mapinduzi. Collins Muhindo anaandika bao la uongozi kupitia mkwaju wa penalty. Bao safi kweli kweli na limejaa kambani. Collins Muhindo ameshajazwa mpira wa adhabu ule mrefu pembeni, kikimbilia kwa nguvu na ujaza ndani huko katika eneo la hatari, lakini anaondosha mpira katika eneo lile. Baruk Juma Hamad amejaza ndani kule, inaunganishiwa tena lakini imekwenda nje. Kaweka mali katika nafasi nzuri ni Asman Ndikumana. Asman Ndikumana Asman, nilikwambia huyu ni nyota wa kumchunga, ni fundi, ingawaje mpira wake wa mwisho hapa haukuzaa matunda. Kipenga kimesikika. Abdul Mahfudh Muhammad Ali ameujaza ndani kule na ukamata mlinda lango Jean Marie Harerimana. Arejesha tena pasi Narcis Masud, jaza ndani kule katika nafasi na kwenda nje. Mpira umekwenda nje, ameshindwa kuupata Michel Eta.
Alifanywa madhambi mwanzo ndani ya box, ikapatikana penalti, wakaitumia vizuri kupitia Collins Muhindo, lakini pia kutoka high table ondosho mali juu juu. Haya, katika nafasi nzuri ile amenyosha kombora, lakini limekwenda mbali. Collins amejaza mpira mrefu ndani kule, amecheza kupotezea mwelekeo kwa mpinzani ambaye alikuwa nyuma yake upande wa pili huku. Haya, jaribu kusogea tena, ananyosha mpira lakini tayari kipenga kimesikika. Wamefanya madhambi Aigle Noir, madhambi amefanya Asman Ndikumana. Anaangalia, anajaza ndani kuna Narcis Masud. Inaunganishwa nyingine lakini imekwenda mbali mbali mno. Weka mpira mrefu umepokelewa na Asman. Asman Ndikumana. Asman anajaza ndani kule kama cross. Anacheza kwa kichwa mali ndani ya box bado, lakini ikawe kona. Asman Ndikumana aliweka cross nzuri, lakini kichwa cha mwisho kilichochongwa na Sosnes Narcis Masud anachonga kona. Amejaza kona, out swing nzuri, inachezwa kwa kichwa, in swing nzuri. Haya, atakuondoka lakini mwamuzi anasema madhambi amefanya Collins kwa nyota wa Aigle Noir Idrisa Abdullah Mohamed. Kocha Mohamed Ayub na kadi ya njano na anaonyeshwa Collins. Kevin Ichointungie jaza cross Ndikumana, cheza mpira kwa kichwa na kamata mlinda lango. Ilikuwa ni mpango mzuri ambao umeutengeneza kichwa kile cha Michel Aita. Mlinda lango akaukamata Arjif Ali Amor. Zile dakika zilizoongezwa zimesalia mbili. Na hii ni miongoni mwa matukio ambayo yamekuwa yakitokea uwanjani. Asman Ndikumana akifanya vitu vyake, lakini pia pasi za miacho hizo zinaachiwa, inaachwa hapa, inaombwa pale. Asman Ndikumana once again. Naam, kabla ya kurushwa kwa mpira mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Naam, tayari kabumbu imekwisha anza. Karibu sana katika uwanja wa Amani, karibu sana katika fainali za Mapinduzi. Namna walipouziba. Haya, ijazwa mpira mrefu na umekwenda nje. Sosten amekataliwa, ambaye amefanya madhambi Samir Bukuru. Haya, katika eneo la hatari ndani kule na kwenda kulinda na kuutoa nje kabisa. Haya, kona ile imejazwa ndani kule, kwenda kuruka juu, clearance, lakini mwamuzi anaifunika pale. Ni mkwaju wa penalty, ilijazwa ndani kule. Wakati anataka kuuondosha mpira akajikuta anaushika kwa mkono wake mlinzi yule. Hakika mpira uligusa katika mkono wake wa kulia. Suleiman kwenye moja ni Aigle Noir, kwenye moja ni Chipukizi. Anasawazisha Suleiman Saleh Abdallah, kiungo wa mpira katika eneo la mwisho, ameaminiwa na Chipukizi, anaweka mpira katika net. Sasa anayemfunga huyu ndio Chipukizi, ni golikipa Chipukizi.
Dakika ya 52 Chipukizi wanasawazisha, goli limefungwa na Mansur Omar.
Wanaenda kuandika bao. Sosten Ndaikengurukie najazwa ndani kule, mpira anaokamata mlinda lango Arjif Aigle Noir. Umiliki upo kwao sasa. Sosten ndani ya boksi ya 18 ile amekwenda chini, mwamuzi anasema nyanyuka. Atafanya nini? Bado endelea kusogea ndani tena, anaiacha moja katika nafasi nzuri Bukuru Samir, huku Michel Eta yeye aliiona katika nafasi yake. Wakati huo mabadiliko kwa Chipukizi.
Chipukizi wanafanya
Jumaa Khatibu amejaza ndani kule, michezo kwa kichwa.
Nyosho tena nyingine hii imedunda chini, ya pili inachezwa kwa kichwa, bado hatari katika lango la Aigle Noir. Atafuta mazingira ya kupiga mpira ule katika lango, lakini takukuta upande wa pili na amefanikiwa katika hilo. Anaendelea kusogea Mohamed Salum Mohamed na mina cross ndani kule inapita, bado kwenye umiliki wa Chipukizi. Endelea kusogea tena huku Zubeir Abdul anapiga na ubatiza kwenye umiliki wa Chipukizi, wanajibu haraka. Haya, Aigle Noir wamechukua tena mali ile. Samir Bukuru na iacha mali kwa Sostain, kapokwa mpira na umetolewa nje.
Kufanya mabadiliko kwa maana Aigle Noir kwa kutoa.
Haya, kocha akiwa anaomba maelekezo zaidi, Nicola aipiga katikati ya kiwanja, imepokelewa, anaendelea kugeuka tena. Samir Bukuru amefanyiwa madhambi. Samir Bukuru ni kama kikosi cha pili hivi cha Aigle Noir, lakini ni timu mbili tofauti. Haya, wanaanza na wao Chipukizi kwa kupiga mpira mrefu, unaunganishiwa Safari kwa kichwa, akipress kwa nguvu, akwenda kumzidi Mpango katika nafasi nzuri na anapiga ndani kule, lakini inashindikana. Bado katika eneo la hatari, anapoteza nafasi. Oh, kwa namna yoyote ile ni nafasi nzuri hii ambayo wameitengeneza Mansour Omar Kombo. Ya kwanza alitaka kupiga mwenyewe akashindwa, ya pili akamwekea Suleiman Saleh Abdallah aweke tu mpira wavuni kwa kupasia nyavu. Mabadiliko,
Tai Mweusi Aigle Noir anafanya tena mabadiliko ya wachezaji wawili, anatoka.
Keita Bukuru anachukua nafasi ya Narcis Masud, anaachia mpira Crispin Kazeda, yuko pembeni huku Sosten Ndayikengurukiye amefanyiwa madhambi. Mwamuzi amepuliza kipenga kwenda kuangalia hali yake kwa ukaribu zaidi. Sosten Ndayikengurukiye, uwekezaji aliyoufanya ndio umeleta changamoto kubwa kwa klabu nyingi za Burundi zikiwemo Vitalo ambao anatokea kule Bujumbura. Crispin Kazeda ameijaza ndani kule, inajibiwa kwa kichwa, imeondolewa ndani ya boksi ya 18. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika, amefanyiwa madhambi. Haya, ni mpira wa adhabu unachongwa, free kick imejazwa ndani kule, amecheza mpira lakini unakwenda nje, lakini mambo akawa tofauti, maana awali Aigle Noir ndo alifanikiwa kuandika bao la kuongoza. Ilijazwa ndani kule, kapigwa kwa kichwa na Asman Ndikumana na mlinda lango pia Arjif Ali Amur kwenye jitihada za kutaka kucheza mpira, lakini pia Robert Besora, kila mmoja kwa upande wake anaona haya matokeo sio rafiki. Arjif Amur anaonyeshwa kadi ya njano kwa tafsiri ya mwamuzi kwamba amepoteza muda. Sideway pass imepokelewa na Crispin Kazeda, naweka majaro ndani kule, imekamata mlinda lango Arjif Amur. Tai weusi. Keita Bukuru ndo mchezaji wa mwisho kugusa mpira kabla ya kipenga cha mwamuzi na fainali hizi, na huyu ndiye man of the match, mchezaji bora ama nyota wa mchezo Abdul Mahfudh Mohamed Ali, ambaye ndio nahodha na ndio mlinzi wakati wa kikosi cha Chipukizi. Full time Aigle Noir 1 Chipukizi United 1. Mimi ni Gharibu Mzinga na hapa ni Amani Stadium.
Na takwimu ndio kama hivi ambazo zinaonyesha kwa ujumla wake. Sasa bado umiliki wa mpira umekwenda zaidi kwa upande wa Aigle Noir.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.